Mchezo umemalizika na ripoti ya Anuary Binde, mchambuzi wa masuala ya soka. Nataka tutazame matokeo ambayo yamepatikana. Simba wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya JKT Tanzania. Dakika 90 zako ambazo umezitazama, umegundua kitu gani kwa timu zote mbili?
Ya, nilichogundua ni Simba anacheza kama timu kubwa kwa maana ya nafasi chache alizozipata amezitumia na wametoka na alama tatu. Lakini kwa upande wa JKT wao walikuwa wameamua tu wenyewe kudondosha alama katika mchezo huu. Kwa nini? Kwa sababu 1v1 tatu na kipa mnashindwa kufunga goli hata moja. Ongeza kupata alama moja, lakini tatu ilikuwa inawezekana vizuri tu, na unaona wanakuja mwisho wa siku wanapoteza mchezo. Kwa hiyo ni mchezo ambao kuna maeneo muhimu ambayo waliyatawala, walitengeneza nafasi nyingi nzuri kubwa, na mwisho wa siku wameshindwa kuzitumia. Unamwangalia mtu kama Mateo Anthony jinsi ambavyo alikuwa na struggle hapa mbele, anapambana, unaona anaenda kushoto, anaenda katikati, kulia, anatengeneza nafasi lakini wenzake wamekuja hawakufanya vizuri, hata yeye pia kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa eneo hilo, lakini kwa ujumla mchezo ulikuwa wa kawaida. Si mchezo ule ambao unasema wow kwamba okay, mechi tumeiona ni mechi ya ligi kuu ya ushindani ule mkubwa. Na hii ukiangalia Simba kila mchezo unavyoenda wanaanzia juu, wana drop, wanakuja mpaka chini, mwisho wa siku wanapotea kabisa. Unaona mashambulizi yanakuwa machache, wanaelemewa, watu wanaomba dakika ziishe haraka. Mimi naielewa kwa sababu ukiangalia ratiba ya Simba jinsi walivyoanza tokea tarehe 30 mchezo wao wa kwanza, unaona sidhani kama wanapata muda mzuri wa kufanya mazoezi zaidi ya kufanya recovery, labda wanaweza kwenda kwenye barafu alafu wakaongea tu na mwalimu kidogo, mazoezi kidogo ya viungo, lakini ile proper training kwa ajili ya mechi wanakuwa wanakosa kwa sababu mechi zimekuwa karibu karibu sana. Lakini kikubwa alama tatu wamezichukua na alama tatu nyingi wamezichukua, wamedondosha alama mbili tu katika safari yao yote mpaka kufikisha michezo 15 ambayo wanatakiwa wafikishe mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo Simba wamecheza kikubwa na wamechukua alama tatu, ndio kitu muhimu. Vitu vingine vyote vimesahaulika, ila kwa JKT wao watajilaumu wenyewe. Ni mchezo ambao walitakiwa kuwafunga Simba, walitakiwa kuwaadhibu Simba. Nafasi ambazo wamekosa JKT zingekuwa upande wa pili, nadhani nilikuwa naongea mengine. Saves ambazo amezifanya golikipa wa Simba nani Ayub, zingekuwa upande wa pili, tungekuwa tunaongea mengine. Kwa hiyo timu za mada ya kati na za chini kidogo, unapopata nafasi ya kumwadhibu mkubwa, mwadhibu, kwa sababu yeye akipata nafasi anakufumua kweli kweli.
Unadhani vijana wa Malale ya 50 leo wamekwama wapi? Kama ambavyo umezungumza, nafasi nyingi lakini wameshindwa kuzitumia. Pressure inaweza kuwa imechangia.
Utulivu pia, ubora, lakini hauwezi kutoa ubora wa golikipa wa Simba. Yaani kwa sababu wamefanya kila kitu sahihi, lakini unaona ana save kwa mguu, anafanya double save, ana save kwa mikono, maeneo yote amekuwa yuko vizuri. Kwa hiyo kikwazo cha JKT leo ilikuwa ni kwa golikipa wa Simba tu. Yeah.
Ukitazama performance hii ya Simba ambayo wako nayo mpaka hivi sasa, wamesalia na mchezo mmoja tu kwenda katika upande wa kimataifa. Unadhani kwa kuwatazama Benchika anatakiwa aendelee kuboresha wapi zaidi?
Kwa muda ambao wanao, sidhani kama kuna maboresho zaidi ya maelekezo tu kwamba tuendelee kucheza hivi na wapate muda mzuri wa kupumzika. Nadhani muda ambao watapata full training ni kuelekea mechi ya kimataifa. Ndio kuna muda ambao watapata angalau siku tatu siku nne za kuweza kufanya training nzuri na kurudisha mili katika utimamu na hata mtu wa fiziki akafanya kazi yake. Lakini kwa hii ratiba ambayo wanayo, unamaliza leo hapa Jumapili, kwa maana hiyo wanaenda kupumzika leo, kesho watafanya recovery, kesho kutwa Jumamosi safari ya Morogoro au kesho safari ya Morogoro, utafika tu kwenye uwanja wa Jamhuri, utafeel the pitch, imeisha, mtaenda kwenye mechi tena. Kwa hiyo unaweza ile ratiba ambavyo jinsi imekuwa, na hiyo wenyewe ni ile kwa na uwezo wanasafiri na ndege na vitu kama hivyo. Lakini imagine ingekuwa ni basi kwa basi, nadhani hizi alama ambazo wamezikusanya Simba, tumpongeze sana Benchika. Ingekuwa ni rahisi tu angedondosha alama nyingi, sababu angalia mchezo ambao wameshinda goli 1-1, na hiyo michezo imekuwaje? Migumu, na ongeza kupata tasare. Umeona mchezo mgumu ambao wamepata sare, umeona dhidi ya Azam, timu ambayo imekamilika. Na ule mchezo pia ongeza kupoteza, lakini bado walijipapatua akapata sare. Yes, kwa hiyo Benchika ameiset team vizuri, wanacheza kimkakati na wanakusanya alama. Nilikuwa nawaza kama angekuwepo mwalimu aliyepita kwa jinsi ambavyo alikuwa na mwenendo ule, angepata ratiba kama hii, sijui ingekuwaje, sijui. Sina la kuongea zaidi hayo.
Tukimalizia kwa dakika ambazo Fredi amezicheza baada ya kuingia kutokana na Kibu kuumia, umepata neno lolote ambalo unaweza ukamzungumzia kwa leo hii?
Kwa leo hii Fredi bado huwezi Kitu positive ni nafasi moja aliipata akampiga chenga kipa, lakini akashindwa kuiconnect vizuri. Lakini bado unaona timu iko down kwenye tempo, alafu yeye anabakia peke yake juu anapambana, hawezi kupambana na mabeki wote akawapita. Unaona Saido yuko mbali, Chama yuko mbali, wakina Kanuti na wengine ambao walikuwa wanacheza nao wako mbali, anakaa peke yake. Na timu kama Simba tushazoea kwenye box wanakuwa wengi, lakini angalia sasa hivi na muda ambao wameingia tayari timu imeshachoka, tempo iko chini, watu wanaongoza goli moja, wanatamani mpira uishe, wana mchoko. Kwa mwisho wa siku huwezi kumanalyze mchezaji ambaye hajapata nafasi nyingi, lakini nafasi aliyopata moja labda angefanya zaidi alichokifanya.
Asante sana kaka.
Shukrani.